Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unakaribishwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena. Nilikuwa tu nakuya kukumbusha mtoto wa Mungu katika siku ya leo, kwambia kama baada ya mtu kufa kuna kwaka hukumu. Mtu wote akifariki, mwanadamu wote akifariki anapitaka kuhukumu. Unaweza kuwa unaamini au unaweza kuwa uamini. Kuna wa ndugu zetu ambayo ni wazungu, ukiongea hiyo mambo kuna wakati kuna wengine wanaamini na wengine hawaamini. Wanakwambia mtu akifariki mambo yake yote imekwisha. Yaani hawaamini kama kuna hukumu kule mbele, hawaamini kama kuna mtu lazima apite katika hukumu. Lakini na kuhakikishia mtoto wa Mungu, ukifariki lazima upite katika hukumu, upende usipende. Wewe mwanadamu umeishi, mwanadamu wote atapita katika ile hukumu. Hukumu hiyo haiangalii dini yako, hukumu hiyo haiangalii kabila gani unatokea, hukumu hiyo haiangalii familia gani unatokea, uwe mweusi, uwe mzungu, uwe kabila gani, mtu gani, sisi wote katika ulimwengu tutapita kwa hiyo hukumu. Kuna watu ambao waamini na kuna labda na we mpendwa uamini, unaamini kama labda ukiisha fariki lwako lunaisha, lakini nakwambia sio lwako lunaisha, njoo lwako lunaanza. Kuna ingine tena maisha baada ya mtu kufa. Kuna maisha ingine kule mbele baada ya mtu kufa. Lazima upite katika ule hukumu. Ile ambayo ulifanyaka katika ulimwengu lazima utalipiwa, utaipimwa, yatapimwa kule mbele. Ukiwa ulipanda mabaya, mabaya yako yote mazuri. Yaani Biblia inatuambia kama kila mtu wote ataenda na matendo yake. Mambo ambayo ulifanya katika ulimwengu, miaka yako yote ambayo uliishi katika nayo ulimwengu huyu, labda uliishi utafariki uko na miaka 40, ile vitu vyote ulifanya na hiyo miaka yako yote lazima utaenda nayo kumgongo. Mizigo yako yote, iwe ya mzuri iwe ya mbaya, utaenda nayo. Usifikiri kama ukifariki ase mambo yako yote naisha. Hapana, mambo yako haiyaisha, njio sasa inaanza. Fanya vile utafanya, mtoto wa Mungu. Fanya vile unafanya, enjoy ulimwengu, fanya vitu vyote unajipendea katika ulimwengu, lakini tu nakia tukukumbushe. Hapa siki kukwambia mambo ya dini. Haiko mahubiri niko nakuletea aseme nikuhubirie hivi. Nakuya tu kukwambia kama ni kitu lazima, ni sharti. Must, mtu wote atapita kuhukumu. Utapita kuhukumu, mtoto wa Mungu. Ndani ya maandiko ya Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 utasikia gisi inatuambia, tusikie neno la Mungu inatuambia nini. Nikusomee. Basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu. Biblia inatuambia kama mtu akifariki, akikufa tu limoya, ana hukumu, atapita kuhukumu. Twende katika maandiko ya Warumi. Warumi tusikie inatuambia nini na ni mambo gani Mungu anataka tusumulie katika siku ya leo. Anasema hivi, siku hiyo Mungu atamulipa kila mmoja kufuatana na matendo yake. Mungu atalipa kila umoja, gisi nilikwambia, kufuatana na matendo yake. Mambo ambayo alifanya katika ulimwengu huyu yote uko nafanya, mtoto wa Mungu, iko na ilikodiwa mbinguni. Yawe mabaya yawe mazuri, kuna kamera. Hata ujifiche wapi, hata ufanye nini, hata ufiche wanadamu, kokote utaenda, macho ya Mungu iko naona ulimwengu mzima.
Macho saba ya Mungu inafanya kazi ulimwengu, njo kamera ya Mungu ya kuangalia vitu vyote katika, hakuna vitu vyenye unaweza kuhide mbele za Mungu. Ukiwa ulifanya mabaya, ukiwa ulifanya mazuri, yote yanarekodiwa mbinguni. Sasa hiyo mambo utaikuta kule mbele. Kuna madini ingine ya ndugu zetu wanatuambiaka mtu akifariki wanamsomea misa, bakimaliza kumsomea misa wanamtoshea pesa, ase Mungu anapita na muhurumia zambi zake. Mtoto wa Mungu, zambi zako mtu anatengenezaka maisha yake angali mzima hapa hapa ulimwenguni. Hauwezi tengeneza maisha yako kisha fariki kule. Mtu kifariki kama ukutubu utaenda na zile zambi zako kule. Hakuna cha kulomba msamaha kule, hakuna cha kutubu. Mambo itakuwa ilishaisha. Neema ile yako neema yako itakuwa ilishaisha. Ile neema ya kutubu itakuwa ishaisha. Anasema sema akienda kule Mungu anamsamehe. Hiyo ni uongo kabisa. Mtu anatengeneza maisha yake angali hapa hapa mzima katika ulimwengu huyu. Hawezi tengeneza kule mbele. Kule ni kulia na kusiaga meno. Kule hakuna huruma, hakuna msamaha. Msamaha unaishaisha pale. Neema yako pale inakuwa ilishakwisha. Sai ndiyo neema yako ingali. Sai huruma wako, neema yako na damu ya Yesu ingali inafanya kazi. Kule ukienda kule mbele, mbele ya hukumu ya Bwana, ukijikuta umefariki, hakuna damu ya Yesu utaikuta kule kubafu. Damu ya Yesu haikuwagi kubafu. Damu ya Yesu inakuwaga hapa kwa watu ambao walio hai, ingali inafanya kazi. Huruma hauko kule, yani ni kule ni kulia na kusiaga meno. Mtu akifariki wakimzika, anapasha kwenda pana njia hizo mbili. Njia ya kwanza ni kwenda mbinguni, njia ya pili ni kwenda katika jehanamu. Njia ya mbinguni watu wanaingia ni watakatifu. Haleluya! Watu wanamwogopa Mungu, watu wanamsifu Mungu, wanajitakasa, wanaishi maisha matakatifu, wanajitakasa usiku kama vile mchana. Ndio watu ambao wanataingia mbinguni. Watu ambayo wataingia jehanamu ni watu wenye zambi, watu wa giza, watu wenyewe hawataki kutubu, watu hawataki Mungu, watu hawamwamini Mungu, hawamheshimu Mungu, ndio wataingia kule mahali pale. Maisha mwanadamu wote anaitengeneza kama angali hapa ulimwengu huyu, ndio unaweza kutengeneza maisha. Maisha yako hautaitengeneza kule, haiwezekani. Yaani ukifariki, kujikuta unafariki, lwako lunaisha. Kule ni kulia na kusiaga meno. Utalomba Mungu akusamee. Wakati mtu anajikuta unaomba Mungu akusamee, Mungu akurudishe ulimwengu juu tu. It's too late. Mungu atakwambia kule too late. Kutengeneza ni huko mbele. Twende katika maandiko ya Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31. Sisi yote tunajua historia ya Lazaro tajiri na Lazaro maskini. Biblia inatuambia kama kulikuwa tajiri. Acha tusome ndani ya maandiko. Haleluya. Itakuwa mzuri tusome ndani ya maandiko. Kama mtoto wa Mungu wewe uamini kama jijima iko, usikie. Hii ni habari ambayo Yesu aliletaka hadisi, lakini ni mambo ya ukweli. Kama uamini mtoto wa Mungu, siku ambayo utajikuta katika hukumu ya Bwana, siku ambayo utajikuta kule mbele hukumu, njoo utaamini. Haleluya. Twende tusome, tusikie mambo ambayo Yesu alisema. Ni hadisi Yesu aliambia, aseme palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa amevaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na kitani safi, na kufanya sherehe mbili sherehe kila siku. Na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini moja jina lake Lazaro. Unasikia? Katika hii maandiko sitamalizia juu ya wakati, inatuambia kulikuwa tajiri. Tajiri alikuwa anavala mavazi ya bei sana, alikuwa na pesa, alikuwa na mali mingi. Lakini anasema mbele ya mlango wa tajiri kulikuwa masikini ambaye alikuwa anaitwa masikini Lazaro. Sasa masikini Lazaro ambaye alikuwa Vidonda mwili mzima. Lazaro alitamani kupewa kondoo kombo yalianguka katika meza mwa huyo tajiri. Lazaro alikuwa na vidonda mwili mzima. Lazaro alikuwa hana mahali pa kula. Alikuwa anaenda kila siku chini ya meza ya huyo tajiri ili tajiri ampe chakula kule. Wakati tajiri alikuwa kikula ile yenyewe anaacha, alikuwa anamtupia. Maskini njoo anakula. Biblia inasema wakati Lazaro maskini akafariki na tajiri akafariki, wote wakajikuta wamefariki. Biblia inasema maskini Lazaro akaenda kulala katika kifua cha Abrahamu. Si gisi tajiri aliangalia akamuona maskini analala kukifua cha Lazaro. Maskini mahali na tajiri mahali alikuwa anateseka sana. Alikuwa katika jehanamu, alikuwa ndani ya moto anaungua, alikuwa katika yani mateso moya ya ajabu. Ikabidi Swigisi akaangalia hivi akamuona maskini Lazaro, maskini analala katika kifua cha Abrahamu. Tajiri akamwambia seme, tafadhali tafadhali nisaidie, unipe tu chovi ya maji nikunywe, sababu hapa mahali kwenye niko nasikia kiu. Na tajiri alikuwa ndani ya mateso, moto anaungua jehanamu, kiu, alikuwa anasikia kiu. Ikabidi akamlomba Lazaro. Lazaro akamwambia, katikati kwanza ya mimi na wewe kuna shimo, hakuna gisi mimi niende kule nikuletee, haiwezekani. Sababu maskini alikuwa analala kifua cha, alikuwa mbinguni, alikuwa mbinguni. Kabidi akamwambia basi tafadhali ambia basi wende watume mtume. Akamwambia Abrahamu, akamwambia Abrahamu basi wende mtume Lazaro yende ambie banani, ende abambie bandugu yangu basi kuyo kwenye niko. Sikia gisi ndani Abrahamu akamwambia. Abrahamu akamwambia hivi, ase kule duniani kuna manabii, kuna manabii wako kule, kama hawamusikii basi unasikia. Hii hadithi ni hadithi ya ukweli, inatuonesha kama wakati mtu atafariki kuna njia mbili. Maskini alienda kwenda kuikifua cha Abrahamu. Maskini alikuwa ni mchao wa Mungu, maskini alikuwa ni mtoto wa Mungu. Margebu maskini bake, lakini wakati akakufa akajikuta ni ameenda mbinguni kupumzika, alala kifua cha Abrahamu. Haleluya! Lakini tajiri alifariki na matendo yake yote mabaya, akaenda alilipa ile yote ambayo alifanya katika ulimwengu, ile yote alitenda, yote alifanya matendo yake, dhambi zake zote, akajikuta katika motoni. Hiyo hadithi ni ya kweli mpendwa. Kuna hell and heaven, mbingu iko na kuzimu katika jehanamu iko, haiko uongo. Ni mambo ambayo mambo ambayo sisi watoto ya Mungu lazima kila siku tuwe tunakumbuka. Tunakuwa tunapigania sana, tutafute utajiri, tutafute watoto wetu. Wakati mtu akifariki, watoto wetu tuwaachie urisi, tuwaachie nini? Sio vibaya, ni mzuri, lakini uwe unajiuliza kila siku, mtoto wa Mungu, roho yangu itaenda wapi? Utawachia kweli utajiri? Utawachia kweli urisi? Watakula, wataenjoy mali ambayo ulitumikia, lakini wewe roho yako itaenda wapi? Ndio unapasha kujiuliza. Kuna hukumu, kuna hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ni ile ambayo mtu akifariki. Kuna hukumu ingine ya pili ambayo Biblia inatuambia twende katika Yohana sura ya 5 mstari wa 27 mpaka 29. Tutasikia inatuambia nini? Yohana anasema nini? Yohana 5 mstari wa 27 mpaka 29. Tutasikia inasema nini Yohana? Oh, haleluya! Mungu atusaidie sana mpendwa, msaidie sana kweli. Inasema tena, amempa malaika ya hukumu kwa sababu yeye ni mwana wa mtu. Musistajabie jambo hili, maana wakati unakuja ambapo Wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watafufuka wale waliotenda mema watafufuliwa na kuishi, na wale waliotenda maovu watafufuka na kuhukumiwa. Haleluya! Hukumu ya pili. Hukumu ya kwanza ni mtu akifariki anajikuta katika hukumu ya Bwana. Kuna kuwa ingine tena hukumu itakuwa ambayo wakati Yesu atakuja kukuya sasa kupatia kila mtu na matendo yake, kumulipa kila mtu na matendo yake. Hukumu ya pili, Biblia inatuambia kama ardhi itatapika watu ambao ilimeza, maji itatapika watu ambayo walimeza, yani watu walifariki mumaji, lazima batatapika, maji itatapika wale watu, ardhi itatapika wale watu, ili kila mtu wote apate kupita katika hukumu ya pili. Haleluya, mtoto wa Mungu, Ukwe na kumbuka, ni mambo unapasha kuwa nakumbuka kila siku, usiku na mchana. Fanya hivyo unafanya, tafuta utajiri. Majivuno uko nayo haiwezi kubeba fasi. Pesa yenye uko nayo, makaunti zenye uko nayo za pesa, vitu vyote uko unafanya vya samani, vyote uko unafanya unatenda katika ulimwengu huyu. Yaani dini ambayo uko emo kote kwa kuku utapita katika hukumu. Lazima sisi yote watoto ya Mungu tupite hukumu. Hukumu iko, mtoto wa Mungu. Kule ni kulia na kusiaga meno. Haitakuwa mzuri, mtoto wa Mungu, wewe unajua Mungu, ulishaokoka, lakini siku moja ujikute katika hukumu ya Bwana na ujikute Mungu anakuambia ondoka, sikujui, unajikuta jehanamu. Tutengeneze maisha yetu tungali wazima. Tutengeneze maisha yetu tungali saa hii. Kila siku ujiulize, sababu mtu ajuagi siku atafariki. Labda Yesu anaweza kutokea saa hii, basi Mungu apewe sifa. Yesu akitokea saa hii, utapita kuhukumu. Yesu akikuya kuchukua kanisa lake, utapita kuhukumu. Hakuna mahali utaishape, hakuna fasi utakimbilia. Ukatale vya Mungu, upende vya Mungu, ubizarau, utukane watumishi, utukane n'importe kwa, vyote utafanya. Ujue kama siku moya kuko rendezvous moya, utapita kuhukumu ya Bwana. Utajikuta we peke yako, sio ndugu yako. Hautaenda na ndugu yako, hautaenda na babako, hautaenda na mama, hautaenda na, utajikuta we peke, kila mtu wote. Na ndio maana kama ukitaka kutengeneza maisha yako, tengeneza. Kama hutaki abakuforce, lakini kuna mahali utaenda. Jivune kama utajivuna, jiinue kama utajiinua, ujifanye kama kitu, vyote utajifanya, lakini ujue kuna siku ambaye lufu akia kukutafuta, baki mtuma lufu atakubeba, kuna mahali atakubeba. Utazikwa, ukishazikwa kule sasa, kule mbele ndio utaamini kama kweli hii mambo walikuwa wananiambia kule mbele kama ni uongo au sio uongo. Tutafute Mungu ingali mapema, tungali wazima. Hatuwezi kutubu kule kule kule, hakuna kutubu, hakuna neema. Neema ishaisha kule, ukifika kule inaisha, kuisha lwako lunaisha kule tu, ni kule, ni hukumu tu. Hakuna kusema seme munirudishe. Na kwa kusema wale watu wanarudiaka ni neema tu ndio wanakuwaka nayo. Unasikia mtu alifariki na karudia, akini nakuambia ni neema kubwa sana. Sasa wewe unajua kama ukifariki utarudia kweli? Ndio kitu ambayo unapasha kujiuliza, mtoto wa Mungu. Tuache majivuno, kiburi, kujisikia, kujiinua, mambo yote ambayo mabaya tuko nayo, zambi yote, jitahidi mtoto wa Mungu, sababu kuna hukumu. Matendo yako yote, vitu tuko nafanya, utaenda navyo kumgongo wako. Ndugu yako hawezi kwenda na mzigo wako, baba yako hawezi kwenda na mzigo wako, mtoto wako hataenda na mzigo, hata kusemea kule kule kabisa. Kwanza wasawa wanamaliza kukuzika mwezi mmoja, miezi mbili, watu wanakusahau. Lakini kule ni kulia na kusaga meno, sababu kule njo kwenye batapima matendo yako yote, yote ulitenda, yote ulifanya.
Mambo yako ya siri, zambi zako za siri, vitu yako vyote venye uko navyo kule utajikuta kule mbele. Hakuna mahali utabishape. Nasemaka kama mbinguni hauwezi kuingia par accident. Mbinguni hauwezi kuingia par accident. Se nilipata bahati niingie. Hapana, mbingu unaitumikiaka hapa hapa ungali mdunia. Mbingu tunapasha kuitumikia hapa juu u qualified kuingia mbinguni. Hauwezi kuingia mbinguni par accident. Ao ndugu yako atakuingiza, ao baba yako fulani au ndugu yako yeshafika kule aseme bakusemee kule mbele muingie. Hapana, mbingu hapaingii kitu kichafu. Mbingu kunaingia watakatifu, watu ambaye walijitakasa usiku na mchana, walivua manguo zao, watu ambaye hawana madoa katika manguo zao, watu ambao wameitika wakadharauliwa wakatukaniwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Wanajitahidi usiku na mchana kutengeneza maisha yao, wanajitahidi usiku na mchana kuishi maisha matakatifu. Ndiyo, kwa kweli kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huyu haiko fasile, mtoto wa Mungu, lakini ni kujitahidi, haiko fasile, mtoto wa Mungu. Kule kuzimu, kule jehanamu ni kulia kule na kusiaga meno. Hakuna raha yoyote iko kule kuzimu. Kule ni kuzimu, ni kuteseka mateso. Apre pale utapita tena hukumu ya pili, kisha hukumu ya pili kule sasa ni kuteseka milele na milele. Lakini wale ambayo wataingia mbinguni, yani kwanza wanaenda kupumzika wakifariki, yani wakipata ile chance ya kuingia mbinguni, wanaenda mbinguni ni kupumzika. Mungu anawapanguza machozi ambao wamelia miaka mingi, mateso wameteseka, majiwe wamepigwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Kule kwanza unaenda kwanza kupumzika. Biblia inatuambia kule hakuna machozi, hakuna tabu, hakuna magonjwa. Kule ni furaha na furaha na raha, hakuna mateso. Kwanza ukifika kule Mungu anakupanguza machozi na kutuliza, yani bilonda yote balikupiga, majiwe yote balikupiga kwa sababu yake, utapumzika. Apre kupumzika sasa hukumu ya pili kikuya, yani unaenda sasa kuishi pamoja na Yesu milele na milele. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ni huzuni sana wewe ambao unaitwa kuwa mtoto wa Mungu, wewe unaitwa kuwa Mkristo. Huzuni sana ambao wakati utafariki unajikuta huko katika jehanamu. Kule kuna mateso, kule hakuna raha, hakuna raha, mtoto wa Mungu. Wana watu ambao wamefariki kule, wako wanalia usiku kama vile mchana, wako wanaomba Mungu awasamee, wawapatie muda tu dakika 2 ili warudi huku duniani kwa kusema nini? Kwa kusema watengeneze maisha yao. Lakini Mungu anawaambia it's too late. Tutengeneze maisha yetu ingali hapa. Badilisha maisha yako, mtoto wa Mungu. Ondoa kiburi, ondoa kujiinua, ondoa kujisikia, ondoa mambo machafu, tosha dhambi zako za siri. Tubu. Mungu anapenda tutubu, sababu neema ingali, lakini wakati ukifariki hakuna neema. Neema inakuwa inaisha, mtoto wa Mungu. Na kitu chenye kinakuwa kinatia uoga ni sababu mtu hajuagi siku yake au saa yake. Haleluya. Sasa ni mzuri tukue tayari kila saa yote, kila dakika. Kwa kweli kuna watu wanasema Mungu amekawia, Yesu amekawia kuja, lakini sasa kuko watu ambayo kifo kinawakuta tu hivi hivi. Mtu alilala unakuta aseme alikufa. Mtu anatembea gari unasikia alifanya maksida. Yaani tunaishi tuko na vifo kumikono. Mtu wanadamu wote anatembea kuna kifo kumikono yake. Ni vitu ambao kila siku mtoto wa Mungu unapaswa kuwa unajiuliza. Usijiulize ndaachia watu yangu nini, ndafanya nini, ndafanya nini. Bila vitu ni vitu ambavyo vitabakia hapa kulimwengu. Afadhali ukose vyote lakini ukuwe na Yesu. Ndio vitu ya lazima na ndio kitu, ndio utajiri wa kwanza ukiwa na Yesu. Lakini angalia sisi wanadamu tunakimbilia matajiri, vitu vya ulimwengu, tuache mapesa, tuache watu wetu nini, tuache hivi, tufanye hivi na hivi, tunakimbilia. Lakini sasa na ni vitu ambao unasikia vitabaki katika ulimwengu. Ingekuwa kama tungeenda navyo, hatungeenda navyo. Lakini nakwambia mtoto wa Mungu, tuna material, lazima tengeneza material. Tengeneza material mbinguni ambayo itatengeneza nyumba yako mbinguni. Material mbinguni ile matendo yako, vitu utafanya, vitu za kumpendeza Mungu, kazi kumtumikia Mungu.
Ndio vitu ambao vitakubeba mbinguni na kwenda kutengenezea material kule. Hapana kutafuta material ya ulimwengu. Material ya ulimwengu Yesu yeye pekee anasema niko nakuja kuviharibisha. Sasa mtoto wa Mungu nakusii. Najua kweli kuishi maisha matakatifu haiko easy, haiko urahisi, lakini ujitahidi. Angalia wenye Mungu apendaki, wache tenda vitu ambayo Mungu anapenda. Sababu tunavaa mwili, tunavaa mwili, huu mwili ni wa dhambi, huyu mwili ndio unatutumanga ndani ya dhambi, ndani ya giza. Ukijua kila siku nasema, ukijua kuua huyu mwili, Mungu atakusaidia sana. Na uite Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akusaidie. Najua kama haiko easy kwa kweli kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu wenye tuko nayo. Ni vita kila siku. Ukisema, ukisimama uishi maisha matakatifu, ndio shetani anakufuataga na mapepo yako. Majaribu itakuwa mingi, shida zitakuwa mingi, matatizo zitakuwa mingi, lakini mtoto wa Mungu tuko na ule mwenye tushindiaga pale Goligota. Sasa mtoto wa Mungu, nikia tu kukumbusha siku ya leo kama kuna hukumu usisahau. Ndio vitu ambao unapaswa kuwa unatia kukichwa chako kila siku, mukichwa, kama leo na kesho nikifariki roho yangu itaenda wapi? Ndio vitu ambayo unapaswa kujiuliza. Usijiulize siyajenga nyumba, siyakuwa na hiki, siyakuwa na hiki, siyakuwa na hiki. Kweli ni vitu vya ulimwengu, lakini jiulize leo na kesho ukifariki, leo na kesho Yesu akia kuchukua kanisa lake. Kila siku Yesu iko nasema juu ya kuja kwake, iko nataka kuya kuchukua kanisa lake, bibi harusi. Watu wanasikia na wengine wasikii, yani wanaona tunakaa kama Mungu leo hajakuja, kama Yesu leo hajakuja, ni sababu anataka mimi na wewe tupate na gisi na sie tutaqualify ili twende mbinguni. Ndio maana nakawia, ndio maana anatuachia leo na kesho ili asikuje. Akitaka kuya anaweza kukuya, lakini anataka mimi na wewe tusikie neno la Mungu, tubadilike sana. Babu anaona kama hatujakuwa tayari kumpokea, hatujakuwa tayari kwenda na yeye. Tafadhali mtoto wa Mungu, ulimwengu tumefika, umefika kumwisho, tumefika kumwisho. Ulimwengu umekuwa uchungu, hakuna raha katika ulimwengu. Angalia ulimwengu ngisi umekuwa mateso, mateso fasi yote. Dunia imekuwa na mateso, dunia inakuwa haina tena raha. Mtoto wa Mungu, tafadhali nikia tu kukukumbusha siku ya leo kama kuko hukumu, utahukumiwa. Hakuna mahali utakimbia, ukuwe na dini gani, hata kote kunatokea, uko nani, uko nani, utapita kuhukumu, upende usipende. Ndio maana mimi nasemaka rendezvous, ungoe siku ambayo utafariki, ndio itakuwa siku yako ya rendezvous. Ndio utaamini kama kweli hii mambo ambayo mama alikuwa anasema ni kweli. Hivi ungali mzima hauoni kitu, lakini nakwambia kuna watu wanalia kule na vinamuzikisha Mungu, na Mungu anakasirika na uzika sana kuona gisi hakumuumba mwanadamu sababu yende katika ile moto. Mungu aliumba mwanadamu aiende mbinguni kutawala pamoja na yeye. Mungu hakumuumba mwanadamu aingie katika ile moto. Ile moto Mungu aliumba sababu ya mapepo zake, shetani na mapepo zake. Lakini sisi wanadamu tuko tunajikuta tunaenda, binamuzikisha Mungu sana. Mungu anapenda tubadilike. Mungu anapenda tushanje matendo zetu, tushanje mwenye, tuishi maisha matakatifu. Mungu anapenda tubadilike, tuache zambi, tujitakase usiku na mchana, ili wakati atakuja kuchukua kanisa lake ukuwe tayari, ili wakati ukifariki uqualify uende mbinguni kutawala pamoja na yeye. Mungu binamuzikisha, anahuzunika sana kuona gisi roho za watoto wake ziko zinaenda, yani thousand and thousand of people a day wako wanaenda jehanamu. Kuko hukumu. Watu wengine hawaamini kama hukumu iko. Watu wengine ghafla nani lufu unatokea ghafla wanafariki tu hivyo. Unakuta mtu anafariki hakujitayarisha. Mpendwa, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha ya kumfurahisha Mungu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mtoto wa Mungu ndio Mungu anataka. Nataka tukukumbusha tu siku ya leo, kumbuka mtoto wa Mungu, jiulize kila siku usiku na mchana, ikala ujiulize, roho yako itaenda wapi? Utaenda kuhukumiwa kule mbele. Kuna hukumu kule mbele, haijalishi uko nani kule, ile hukumu haiangalii we ni mtu ulisoma sana, we ni mtu ambao una akili, uko wa wapi, unatokea wapi, utapita, utapita. Hakuna kisi utaeshape, hakuna mahali utakimbilia hukumu, hakuna.
Utapita katika ile hukumu. Ndio kitu ambacho tunakuwa tunasababu shetani anatusababishaka. Shetani anatusababishaka. Ndio maana shetani anajua hao watu wakikumbuka kama kuna hukumu na wakijua kama kuna hukumu, hao watu watatengeneza. Shetani anapenda sisi twende pamoja na yeye kwenda kuangamia, ndio kazi yake. Ndio anapenda. Shetani afurahi, iko na wivu, sababu shetani anajua kama hataendaka mbinguni hata siku moya. Aliendaka nilimoya, alikuwaga kule, alizaliwaka kule na hata kufaka naenda. Na kila siku anakuwaga na susi kuona gisi watakatifu bataenda kule, ni bwivu, iko na bwivu. Sasa mtoto wa Mungu, tafadhali na kusii kuya twende kwa Yesu, tutengeneze maisha yetu, badilisha maisha yako, jitahidi usiku na mchana, acha mambo ya ulimwengu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 inatuambia kama tukipenda ulimwengu tutakuwa maadui za Mungu, na inasema kama upendi ulimwengu utakuwa rafiki wa Mungu. Sasa tuwe warafiki wa Mungu, tuachane na mambo ya ulimwengu. Vya ulimwengu viko vinapita, vya ulimwengu viko napita, haiko mbali. Yesu yuko nakuja kuviharibisha. Kuja kwa Yesu ni ukweli, haiko uongo, haiko hadisi. Mtoto wa Mungu, Yesu atakuja, atakuja, na dalili za siku za mwisho zote zimeshakuwa. Hakuna mtu anaweza kuziwia kuja kwa Yesu. Dunia haitapita, haitaisha, dunia haitaisha bila Yesu hajakuja. Yesu lazima akuje. Lazima kwanza rapture ikuye, lazima kwanza kunyakuliwa, wachaguliwa wanyakuliwe. Njoo yenye tuko tunasubiri sai, hatujasubiri kuja kwa Yesu, tunasubiri njoo kunyakuliwa kwa kanisa, kunyakuliwa kwa bibi harusi. Baadaye njoo kutakuwa sasa hukumu ya watu wote watahukumiwa, mtoto wa Mungu. Na baadaye kutakuwa sasa Mungu, Biblia inatuambia anakuya kukamata ulimwengu, ataifanya hivi ulimwengu hivi, atakamata ulimwengu, anaifanya hivi, ataigeuza kuifyonda kama karatasi ulimwengu mzima. Sasa mtoto wa Mungu, acha mambo ya ulimwengu, patia Mungu nafasi katika maisha yako. Tuache matendo machafu mabaya, tubadilike, tuishi maisha makujitakasa kila siku, usiku na mchana. Biblia inatuambia tusiache jua ishuke chini bila tuombi msamaha. Tafuta amani na kila mtu wote, tengeneza maisha yako, ndio kitu cha lazima. Mkristu ni kubadilika. Mkristu sio kuokoka kupokea kuwa mwokozi wa maisha yetu tu. Unaishi tu mwokozi, unabakia tu kwa ile niveau. Mkristu ni kubadilisha, ndio maana ya Mkristo. Biblia inatuambia wakati Petro, wakati alimfuata Yesu, wakati Yesu alikuwa kwa Pilato, kuna mambo ambayo kuna mama ambayo walimuona wakamwambia, we tulikuona ulikuwa na nani? Ulikuwa na huyu mtu. Ikabidi Petro akakatala, akasema hapana, sikukuwa naye. Wakamwambia hata sema yako inaonekana kama weye ulikuwa na ule mtu, hata tembea yako, matendo yako inaonekana kama ulikuwa na mtu. Wakati mtu kimsogelea Mungu, lazima kukue tofauti, lazima tufanane na Yesu, lazima pakuwe tofauti ya Mkristu na mtu hakuna Mkristu. Wale wa mama waliona tofauti yenye alikuwa anaona tofauti ya watu wengine, sababu walikuwa na Mungu. Mungu alikuwa pembeni na Petro. Sasa tafadhali, mtoto wa Mungu, lazima ukuwe tofauti na watu wa ulimwengu. Hatuwezi kufanana na watu wa ulimwengu. Kila siku nasemaga, ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka ni kubadilika. Ulikuwa hivi, kesho unageuka hivi. Ulikuwa hivi, kesho unageuka hivi. Sasa mtoto wa Mungu, tafadhali, kuna hukumu kule mbele. Ukubali usikubali, ubishe usibishe, rendezvous yako ni ile siku ambayo utafariki, ndio siku ambayo utajua kweli kulikuwa hukumu. Kule kuko watu wanalia, wanasiaga meno. Kule kuna machungu, hakuna raha, kuna huzuni. Mungu akikupatia ile neema ya kusikia malalamiko wanalalamika kule, Mungu akikupatia neema ya kukuonesha mambo ya kule, sijui kama unaweza kucheza na maisha yako ya ulimwengu huyu. Sijui kama unaweza kucheza na maisha yako ya Ukristo, sababu kule hakuna raha, hakuna furaha kule, ni machungu. Lakini mbingu watakatifu wanaenda kupumzika, watakatifu wanaenda kupanguziwa machozi, watakatifu wanaenda kutawala na wamalaika, wanaimba na wamalaika busiku kama vile mchana.
Mungu akubariki.